Hii ni Wasafi Media na hapa tupo katika kijiji cha Orori kilichopo katika kata ya Narumu iliyopo katika wilaya Hai mkoani Kilimanjaro. Eneo hili tulipo ni nyumbani kwa Dr. Dismas Chami ambaye amefariki dunia baada ya kupotea kwa siku 11. Septemba 13 mwili wake ukaokotwa akiwa tayari amekwisha fariki. Taarifa na uchunguzi umekushafanywa na vyombo vya dola ambapo walitoa taarifa juu ya kilichopelekea kifo chake. Hivi leo mwili wake unaagwa mkoani Tabora ambapo usiku wa leo mwili wake utasafirishwa kuja hapa nyumbani kwa ajili ya mazishi. Tumefika hapa nyumbani na kuzungumza na baadhi ya ndugu pamoja na majirani ambao wanatuzungumzia kuhusiana na kifo chake, namna walivyopokea, lakini pamoja na maandalizi ya msiba wake siku ya kesho.
Kwa jina naitwa Daniel Dominiki Chami, ni kaka yake marehemu Dismas Dominiki Chami. Tulipata taarifa kwamba alipotea tangia tarehe 5 mwezi wa 9. Sasa wakasema wako kwenye harakati za kumtafuta. Sasa baada ya tarehe ikaja kufika tarehe 12 mwezi wa 9, wakasema kwamba ameonekana porini msituni akiwa amefariki. Hapa maandalizi yanayoendelea ni kwamba wanasema wanasafirisha leo kwamba mazishi yatafanyika kesho. Tangia amepata kazi kule, ukimpigia simu kama sisi kaka zake. Sasa ukimpigia simu akishasikia ni fulani, ana block ile line, ile namba. Ukimpigia tena simu anasha block. Tena mwingine akimpigia akishasikia ni fulani ana block ile namba, basi hivyo hivyo. Yani ndio maana hata tujajua sehemu anapofanya kazi, kwa sababu ina maana ingekuta taasisi tumeshafika kwa tujue anapofanya kazi, alikuwa hata hatujui si kaka zake. Sababu tukijaribu kumtafuta ili tumpate, yeye hataki. Kikubwa tulikuwa tunaomba kama serikali itufanyie uchunguzi tujue kilichomuua ni nini. Kuna kipindi tena alipotea hivyo hivyo, wakamtafuta wakaja kumpata, sijui wanasema ni Singida. Alipopatikana ndio akaja na mke wake huku, akaja akafanyiwa mila vizuri, ndio akarudi tena kazini. Sasa tangia siku hiyo hajarudi tena, ndio kama tulivyosikia hizi habari juzi.
Mimi naitwa Ana Dominiki. Nilipotokea msiba wa mdogo wangu Dismas Chami kwamba alipotea tarehe 2 mwezi wa 9. Nilipata taarifa mimi hapa. Mimi kuhangaika huku na huku, ndio siku ya Ijumaa napata tena taarifa, naambiwa ndugu yangu kapatikana yupo kituo cha polisi. Nilipopata taarifa kwa kituo cha polisi, nikasema kwa kituo cha polisi kuna nini? Ni mzima au sio mzima? Najiuliza moyoni kwangu, huyu sio mzima, huyu kashafariki. Ndio nakaa kaa kidogo, tapigiwa simu naambiwa ndugu yako saa hizi ndo anapelekwa wapi? Mochari. Ndo anapelekwa mochari.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.